Yes, naona leo umekuja na staili mpya ya maputoputo.
So, ndugu mwandishi naye eti maputoputo.
Yes, matatu. Maputo, Maputo, Maputo.
Maua ya Yanga. Ina maana NBC tumebeba. Kafu tuko finali. Na Azam Federation tuko finali.
Kigelegele kwanza fresh.
Sawa. Umia sasa, umia. Tuko finali ya CAF. Tuko finali ya Azam Federation.
Utake nini tena?
Mi Yanga umeambiwa mimi naidai tena. Nidai nini? Raha tupu. Azam Federation tulisema tunakuja ili kombe na lenyewe tunalitaka. Alafu nilishasema makombe yote haya sisi tulishayachukua sisi Yanga Afrika. Kinachofanyika ni kwamba sisi ni watetezi wa NBC, wa ngao ya jamii na Azam Federation.
Nani amekufurahisha zaidi katika mechi ya leo?
Mchezo wa leo mimi niseme tu kwa ujumla wachezaji wangu wote huwa ninawaamini, na ndio maana kwa Yanga yetu anayeanzia benchi sio kwamba sio bora zaidi ya aliyeanza. Anayeanza ni bora na aliye benchi pia ni bora. Ndio maana mwalimu anaamua tu leo nianze na nani. Wewe nikikwambia nitajie first 11 ya Young Africans, it is no, it is not no. Hey, lazima kwa sababu leo wewe utajua leo kesho anaanza nani.
Alafu kwa nini mkishinda Kiingereza kinajiachia chenyewe?
Of course everything if you have get the happy, sijui furaha. Kiingereza is coming on le. Kinakuja chenye tulishasoma, sasa ni muda wa kuishangilia Young Africans. Tuna uhakika wa kubeba makombe haya ambayo tulikuwa tumeshachukua na kombe la kafu, baraka zote za kina sijui Uganda au Kongo sijui wapi Botswana, Zimbabwe sijui kina nani, Waafrika wote zote ziko juu yetu sisi Yanga Africans.
Kigelegele, ongea na Watanzania, ndo umepata bahati ya kupanda ndege ambayo imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano. Hebu waelezee safari yako kutoka hapa Tanzania, Dar es Salaam kuelekea Algeria itakuwaje? Utalala wapi? Utafanya nini?
Kaka, kwanza mimi siku ya kwanza tuliposikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, niliposikia tu ile kauli nikaidaka hiyo, nikaondoka nayo ile, afu nikaiweka kwenye ukurasa wangu wa Instagram, nikasema yani rais wetu kaona mchango wa mashabiki. Kwa hiyo hizi tunazokuwa tunaamsha kwenye hapa ndani, tumeenda sijui Singida, tumeenda wapi, akaona akatamani nguvu hii iende mpaka kule tunakokwenda kucheza fainali. Na mimi nawaambiaje, kwanza mimi namshukuru sana, ninashukuru sana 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 baada ya kupata ile taarifa mpaka leo, kila nikikaa kitumbo kinafanya nchwe, kila nikikaa kitumbo kinafanya nchwe akilini, yani inakuwa nina kimuhemuhe cha safari.
Tuelezee sasa safari yako itakuwaje?
Safari yangu kwanza, yani siku hiyo nitahakikisha navaa nguo mpya
Kuanzia juu mpaka chini.
juu mpaka chini. Hivi kilemba kinaruhusiwa kweli kwenye ndege au mpaka tuvae suti?
Kinaruhusiwa.
Wewe ulishapanda ndege bado.
Bado.
That it is first, itakuwa mara ya kwanza kwa sababu ya Young Africans.
Time. Okay.
Kwa mimi baada ya hapo nitatoka pale nyumbani siku hiyo. Unajua ukiwa kwenye jambo kama hili kutembea sijui kwa daladala from home to the airport, it is not fair. And you are going to support Young Africans to the mashindano makubwa like CAF. Why you from the home to Mugu, Lugulu, Lugulu?
Taxi.
Just take the taxi and it from the airport to go. If baada ya hapo nikishachukua taxi, kwa sababu Yanga hii tunavyofanya vizuri maadui ni wengi. Kwa hiyo na mimi nitaingia kwenye taxi and au hiyo taxi si ni Uber, nita request inanifuata nilipo, inanipeleka airport. Nikifika pale, kwanza kiatu sitovaa raba, kiatu nitavaa vile ambavyo sijawahi kuvaa, vile vigonga nyoka snack. Okay. Kwa kwa nafika pale airport tumeshuka, afu tukishafika sasa kule nina kitwanga, "Hey, hey, hey, Mr.
Kwa madoido.
Kigelegele Yanga, fans of Young Africans from Tanzania, and you?" Naye ananiambia, "Oh yes, you nani nani ya USC nini sijui Alja."
Passport unayo? Passport ipo, passport.
Passport nilikuwa sina, nimepambana. Wewe fa mchezo nini wewe?
Bwana Kigelegele, wakaribishe mashabiki wa Young Africans tarehe 28 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mama Siara. Nasemaje?
Yanga mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Jamani, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, popote pale ulipo, tarehe 28 panda gari Dar es Salaam, kama upo pale ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, panda kama ni ndege, twende. Safari ni safari, hata kama utaondoka kwa baskeli. Kinachotakiwa tumalize mchezo wa kombe la Kafu Benjamin William Mkapa. US Alger lazima akae pale.
Sasa umesikia hiyo ladies and gentlemen? Hiyo ndio utaisikia kwenye ndege.
Yes, ladies and gentlemen. Yani jamani, ladies and gentlemen maana yake mabibi na mabwana. Tukutane Benjamin William Mkapa tarehe 28 kuhakikisha US Alger anakaa mechi hii. Wao wenyewe wanatetemeka na sisi tutaendelea kuwatetemesha zaidi. Poleni sana wale US Alger wa mchongo, US Alger wa Msimbazi, mvumilie tu. Umia sasa, umia, tuko finali. Umia sasa, umia. Wananchi eh! Wananchi ah! Wananchi eh! Waambieni makolo hivi. Umia sasa, umia, twende. Sasa umia, umia sasa, umia, twende. Umia sasa, umia. Sema kula chuma hicho.
Kula chuma hicho.
Kula chuma hicho.
Kula chuma hicho.
Finali ya CAF tunakwenda kulibeba US Alger. Who is US Alger?
Asante sana.
If you talking about US Alger and as you are Young Africans from Tanzania.
Bwana, ndio Kiingereza hicho nilikwambia Young Africans anaposhinda basi ujue lugha yenyewe inajiachia. Hii ni Manara TV kutoka hapa Singida. Bye bye, hatuna la ziada.
Mwamba huyu.